Ni aje ni gani mwanafamilia wa Together Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtoto wa Esma.
Yep.
Taraji. Taraji wa kuache. Taraji kanenepa sana bwana.
Kamshwaka bonge yani, alafu kama vile kakubwa yani, unajua ushakutana vitoto vya hivi unaanza kusema aka ni kakubwa au ni kadogo? Ndo kataia Kataraji. Yaani Taraji amekuwa na mpaka na tumbo kitambi.
Kanakula
Kanakula sana majirujitu nini, maisha burudani, akajui shida. Yaani la sana watoto wanakuwa hawajui shida yoyote yani, eh. Kwa mtoto anaenjoy kabisa. Yani kamekuwa mpaka Tifa anaonekana mdogo, yani wanazidiana si kama sio miezi lakini miaka ni ile Kakubwa ya.
wakati analingana katazi lakini kakubwa kidogo. Ni kula vizuri. Nyewe mlilelewa kwa shida, mili zenu zimekomaa.
Yeah, sure. Just sisi ambao maisha ambayo tutakuwa sisi ndio tupambane kuweza kupata tobo. Hii watoto wakija kupatikana watoto Mwenyezi Mungu akijalia waweze kuishi maisha mazuri.
Maanake sisi ndo Tunakaa na kale kamsemo ketu kuzaliwa maskini sio kosa.
Hiyo ni Jack Ma anakwambia kuzaliwa maskini sio kosa, kosa ni kufa maskini. Kwa sababu kama umezaliwa maskini.
Jack Ma ndo alisema hivyo?
Yeah.
Hapo msemo kalikuwa kapo kabisa.
Kalikuwa kapo. Maanake na yeye huyo ana quotation yake ambayo ana maneno yashaandikwa sehemu kwamba huyu jamaa ashasema hivi na hivi. Wako vizuri.
Haka neno kalikuwa kapo.
Akakwepo. Kuna unasikia kuna mtasha mmoja kusema kwamba kuzaliwa maskini sio kosa, kosa ni kufa maskini. Hivyo kabisa.
Ako kepesi sana hata mimi ningekaweka kako.
Ndio za kuweka. Vipo vingine vyepesi zaidi lakini una idea. Lakini mtu akija akakileta anasema kwamba sasa na hiki nacho. Mbona nilikuwa nakijua jua na mimi inawezekana kukiongea.
Mama Dangote bwana amepost hapa video ya huyu mtoto. Hebu tuiangalie hapo video chap chap. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, katoto kanajishebedua ni kama katifa tu yani. Ndio lisemaga kwamba haka katoto kana mzidi Tifa ujanja.
Kamzidi hata Tifa ujanja aka. Kwa vizuri sana aka. Aka katoto kako vizuri. Huyu mtoto yuko vizuri.
Mama Dangote akaja akasema mwenye kujua chuo cha kudance anijuze jamani, mjukuu wangu Taraji ana kipaji sitaki nikipoteze.
Sitaki ipotelee hewani. Ameshaona kwenye vitu kama hivyo vina pesa. Kwa hiyo mama anataka ampeleke mtoto chuo. Mwenye kujua anaomba msaada, mwenye kujua chuo cha kudance, aidha nje ya nchi au ndani ya nchi, mwambie ampeleke mtoto wake akadansi, amjukuu wake, amlipie pesa, atalipa kila kitu yeye, hataki kipaji kipotee. Anapenda kucheza mtoto.
Romy Jons akaja akasema Angel amfundishe mama. Ana maana gani?
Angel Nyigu yule ndo amfundishe.
Okay. Kwamba Angel amfundishe mama. Yule Angel Nyigu yetu? Yeah, of course. Kile ni chuo tosha.
Kwamba Inabidi Angel Nyigu amfundishe mtoto kudansi.
Si hata ana darasa lake alafu. Kwa sasa kwamba Mama Dangote akaja akamwambia ongea naye nalipia mimi.
Angel Nyigu afanye mawasiliano na Romy Jons kama mama anataka umfundishe mtoto wa Esma kucheza. Sasa bado mdogo huyo.
Sasa kwamba Mama Dangote mwambie kwanza Taraji apunguze mwili, maana sio kwa ubonge huu aisee.
Kitambi kimekubali.
Sasa kwamba wa jamani, ingekuwa mwanao ndo anaambiwa vile, maneno yetu wenyewe yanatulani binadamu. Ana maana gani?
Angekuwa mtoto?
Okay, kwamba huyu amesemaje? Mama Dangote mwambie kwanza Taraji apunguze mwili, maana sio kwa ubonge huo. Huyu hapa naona akaja akakereka, akaja akasema kwamba wa jamani, ingekuwa mwanao ndo anaambiwa vile, maneno yetu yenyewe ndo yanatulani binadamu.
Sasa kwani kuna kosa gani?
Yaani huyo, hao ndo wale wanaotaka kwamba huyu yani anawahi kutafasiri neno au anaona machi huyu ni mtukanisha hapa.
Kwa sababu hapo hamna kosa. Kwani Ni kawaida, ndio maana mama yake pia kipindi cha nyuma alikuwa anaonekana Esma yupo na mtoto wake gym. Mtoto naye anafanya fanya mazoezi kwa sababu anamuona mtoto wangu anakoelekea ni hatari. Unakuta si mtoto mdogo huyo ana kilo karibia hata 60 au 50 na kitu. Sasa mtoto mdogo ana kilo nyingi hivyo. Akifikia hata miaka 10, 15 atakuwaje?
Hatari. Huyu mwingine anasema kwamba atakonda akianza kudensi. Anasema leave her alone. Kwa sababu kwamba jamani Taraji mzuri bwana. Kwa sababu kwamba sisi ndo mashabiki wake, sisi tunavyo kwamba sisi tunavyotuambia hivyo, nenda kaposti kwenye redio, we vipi?
Amema Mama Dangote au?
Sijui anamwambia nani.
Kwamba unatuambia sisi hivyo, akapost kwenye redio au akatangaza kwenye redio kwamba natafuta chuo cha kudensi, nataka nimpeleke mjukuu wangu na sio Instagram.
Sasa kwamba punguze kwanza hizo nyama. Sasa kwamba ako sawa akiwa nazo tu. Anasema wewe waweza enda chini hivyo kama yeye.
Na kurudi. Kile mtoto kanacheza, anapenda mziki pia. Mziki uko damuni kama anko wake.
Kwa sababu kwamba huna lingine la maana la kumsemea mtoto lione. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba mtoto mdogo haya, kwamba mtoto mdogo hashauriwi kupunguza mwili kwa bado anakuwa.
Atapungua mwenyewe. Kweli?
Wataalamu wa watoto.
Inawezekana ni kweli, lakini inakuja kwamba zamani kipindi unasema kama ni utotoni kwa ni mnene huyu. Ndio hizo sasa hapo mwisho wa siku ashapungua.
Ya kama mimi hapa hivyo ananiambia mtoto utotoni nilikuwa ni bonge la mtoto nene, alafu nilikuwa napendwa na kila mtu yani.
Mnene, wanene waga wapendwi.
Nilikuwa yani mweupe.
Wanene waga wapendwi.
Mweupe alafu bonge fulani hivi yani bonge mwenye swaga sasa.
Na bonge waga wapendwi.
Wazania ni bonge tu akulalalala kusisia. Bonge mwenye swaga.
Bonge waga wapendwi kubebwa kwa sababu ni mzigo, inabidi unaacha unalilia pale mpaka mvua inakukuta yeye inapiga radi, ndio lazima tukamtoe tule mtoto.
Bonge mwenye swaga yani nilikuwa nasimuliwa sana mimi. Kwa sababu kwamba afanye mazoezi kwanza apunguze tumbo. Bado ni mdogo sana huyo kumwacha hilo tumbo. Sasa afanye mazoezi.
Sasa mtoto mdogo bado hajapata majukumu, yaani hajafikia hata ile hatua ya kwanza hata kusoma serious kabisa, kama kakisha kuwa tu katapungua kenyewe. Yaani kwanza yeye hata hajui, haoni effect yoyote, anaona tu fresh. Hatapungua tu mbona. Atapungua kama mnene kihivyo mwanzo mwisho.
Kwa sababu kwamba mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa sababu kwamba hamna mtoto hapo.
Mshakula loss. Familia ya Diamond imekula loss, mtoto hamna mtoto hapo.
Kwa sababu kwamba apunguze kwanza hicho kitambi. Kwa sababu kwamba kazi yangu mimi nafanya video vixen, nipo hapa Dar es Salaam. Ni follow jamani wapendwa. Anajiita Suzy Sexy Baby.
Anafanya kazi ya video vixen. Okay, iko vizuri.
Muangalie kwanza kama ana mwili.
Yeah, anafaa. Anafaa.
Kwa umejuaje?
Sura inaonekana ipo, alafu ana kashape fulani hivi nini, kwa hiyo anafaa kwa ajili ya kuwa video vixen. Naamini atapata watu.
Sema sasa video vixen hayo ndugu yangu. Hadi kukaa kidogo hivyo mwili wako kuonesha onesha kidogo ati?
Yeah, lazima kidogo uvutie kwamba okay, huyu mtoto tukimchukua atafaa. Kazi ya ungekuwa unawatagi kina madirector wale ndio unaweza kupata mapema. Sasa hivi unaposti kwenye una comment kwa Mama Dangote na atakaye kuona ni vigumu.
Kweli.